Mtazamaji wa Global TV, leo kwa mara nyingine tena tumerudi Temeke Mikoroshini, nyumbani kwa baba ambaye amefiwa na watoto wake wawili, Kauthar pamoja na Faidha. Jana tuliwaletea interview kupitia Global TV na simu zilikuwa nyingi, wengi wametamani kupata namba yake, wengi wametamani kujua aliyewagonga watoto yuko wapi, na wengine wametamani kufahamu nini anahitaji ili asaidiwe hasa kwenye swala la kisheria. Maswala yamekuwa mengi, kwa leo tumerudi hapa tuweze kufahamu na baadaye tutaenda eneo la tukio ambao watoto wamepata ajali. Baba Kauthar, pole sana.
Asante.
Pole mno.
Asante ndugu mtangazaji.
Tayari mmeshazika watoto jana.
Tumezika watoto jana mnamo mida ya saa 9 alasiri. Kwa mazishi yalifanyika jana, tulisha wapumzisha kwenye nyumba zao za milele hiyo jana.
Pole sana. Sasa Baba Kauthar, na maswali hapa nataka nikuulize. Watoto wamepata ajali, waligongwa na gari, labda ulihadithiwa namna ya tukio lilivyokuwa?
Jinsi tukio lilivyokuwa, nilihadisiwa kwa ufupi kutokana na mimi mwenyewe hali yangu ambayo watu wanaonihadisia waliona niko nayo, kwa walishindwa kunipa ile ufafanuzi zaidi jinsi tukio lilivyotokea. Tukio limetokea, watoto walikuwa eneo la zebra, kulikuwa na bajaji mbele ikasimama na gari nyingine nasikia aina ya lori ikasimama ili watoto wapite. Nyuma ndo akaja huyo dereva akiwa na hiyo gari aliyogongea wanangu. Uzalendo ulimshinda, subira kusubiri, ikabidi atoke nyuma ya bajaji ile overtake ili aendelee na safari zake. Wakati huo mwenye bajaji alisharuhusu watoto wavuke, ndipo walipokutana na watoto, yule dereva wa ile gari iliyosababisha ajali na kuwapatia wanangu umauti hapo.
Natamani kufahamu kwa nini wawili, yani walikuwa wameshikana mikono au kilitokea nini pale? Uliulizia kufahamu zaidi waliwezaje kupitiwa wote wawili na gari?
Ni walishikana mikono, hiyo ni kawaida wanapotembea, na hata wakati wanavuka hiyo barabara walishikana mikono. Na ndio maana alipopata ajali mmoja hakuweza hata kuponyoka, kwa maana walikuwa wote pamoja wakiwa wameshikana mikono.
Wamefariki huku wameshikana mikono.
Shikana mikono mtu na dada yake.
Na wameumia sana sehemu gani?
Mmoja amechanika katikati kama mapaji hapo, mwingine kichwa alipasuka kichwa dada mtu ambaye hakufia hapo, alienda kufia hospitali baada ya kufika hospitali. Maana yake hadi madokta walijitahidi, alipewa hadi huduma, hatimaye ndio wakampata umauti hapo dada mtu.
Hospitali gani?
Barracks ipo Kilwa Road. Barracks.
Okay, pole sana. Na baada sasa ya mmeshazika, mmefahamu huyu ambaye aligonga watoto yuko wapi kwa sasa hivi?
Kwa mujibu wa taarifa ya afisa mpelelezi na polisi, aliyogonga alipatikana na hatimaye yupo ndani mpaka hivi tunavyosema, amekamatwa, yuko ndani na gari lenyewe liko polisi.
Ni gari aina gani?
Ni gari aina si wanaita Toyota Lux, suli Lux.
Alikamatwa hiyo hiyo asubuhi.
Alikamatwa hapo hapo, hakuweza kukimbia.
Mpaka sasa hivi bado yupo ndani.
Naam, mpaka sasa yuko ndani tunavyosema, huyo dereva.
Labda mmefanikiwa kuonana na familia yake. Ni baba au ni kijana?
Ni yeye ni kwenye ubaba, yupo kwenye uzee, yupo ujana, yupo katikati tu. Tunaweza tukasema ni mtu mzima tu aliyosababisha hiyo ajali. Japo mimi sijamuona kwa macho hivyo, wenyewe ambao wamefika na wahusika walioona hiyo ajali ndio walioniambia hivyo ya kwamba ni mtu mzima, sio mzee, sio kijana.
Mmefanikiwa kuonana labda na familia yake au familia yake imejitokeza kwenye hii changamoto?
Naam, Familia imejitokeza na tulishirikiana nao kuanzia mwanzo wa mazishi mpaka mwisho tulipomaliza mazishi, tulikuwa nao familia yake.
Nao ni wakazi wa huku Temeke.
Sijajua, hatukuweza kuwahoji, kwa sijajua ni wakazi wa huko au la, sababu siwafahamu.
Sawa baba, sisi Global TV tunakupa pole sana, lakini kuna baadhi ya wafuatiliaji wa kipindi na wa Global TV walitamani kupata namba yako ya simu waweze kutuma lambilambi zao, kama unaweza kuzitaja na majina.
Na namba yangu yenye WhatsApp ni 0719 13 60 52. Namba yangu ya Voda nao ni 0748 71 80 71 40 60. Nataja namba nyingine kabisa, samahani, yake nimeshavurugwa. Namba yangu ya Voda ni 0748 71 40 11. Ndio namba yangu hizo nilizozitaja hapo. Hizi natoka jina kama hiyo itatoka jina Rahma Saidi Nyichile, na hiyo ya Tigo itatoka jina Agnes Gama.
Sawa baba, pole sana.
Asante sana.
Wa Tanzania wamesikitika na wafuatiliaji wote wa Global TV wamesikitika, wanakupa pole sana.
Asante. Asante sana.
Wa Global TV
Hapa panaitwa Wasibu.
Wasibu.
Wasibu maeneo ya Maeski. Hapa ndo eneo la tukio palipotokea ajali ya watoto wawili kugongwa ambao walikuwa wanavuka barabara.
Wanatokea wapi?
Walikuwa wanatoka ng'ambo ya barabara kule, wanavuka upande wa pili wavuke. Sijajua kama walikuwa wanaelekea shule, lakini kwa muda ule nafikiri walikuwa wanaelekea shule. Umeona? Kwa gari kama sikoseni aina ya Hilux ambayo ilikuwa na ngao mbele ndio ilikuja ikawapushi. Baada ya kuwagonga ikawatupa, kuwatupa ndio ikaenda kupigiwa kelele, ndio ikaenda ikasimama mbele pale kwenye eneo la pale hivi. Sisi ndo mashuhuda tukaa tukawakota, tukawa pembeni, kuweka pembeni, ndo tukaimizana bajaji wachukue ndo kuwakimbiza hospitali. Baada ya pale, kusema kweli, niendelea kufuatilia tukio vipi. Nina mawasiliano na mkuu wa kituo pale. Nilivyoenda kumpakia juzi, ndo akaniambia wale watoto wamefariki. Nikamwambia ajali nilishuhudia ile. Sasa basi ndio hivyo washafariki wale. Kwa hiyo ndo tukio likawa limetokea hivyo.
Kwa hiyo tukio lilitokea maeneo haya, walikuwa wanatokea.
Maeneo hapa wao wanavuka. Kwa kama hivi unavyoona magari yanavyoenda, kama hamna foleni na maana gari zinavyotoka kule zinatoka kule zipo spidi. Umeona? Kwa hiyo wenzake walioona mara kwanza wale watoto walisimama. Kwa baada ya kusimama, lakini ule kwa sababu upo engo ya kule kashatoa gari. Kwa hiyo kutoa gari ndo akawapitia.
Hiyo gari ilikuwa upande gani? Ule.
Ile gari ilitoka, yani baada ya kutoka kule ilitoka upande ule. Yani bajaji nyingine zimesimama, kwa hiyo itoka upande ule kahama ndio ikaenda kupita na wale watoto. Yani alikuwa niko spidi. Yeye alikuwa yuko spidi. Ndio ikapita nao.
Ilikuwa majira gani?
Majira ndio kuelekea kutoka saa 3 kwenda saa 4. Sina uhakika zaidi, lakini ni mida hiyo hapo, kwa sababu ndo watoto walikuwa wanaelekea shuleni. Yeah. Si kwangu, kwa sababu mimi niliona tukio natokea, sikujua kwamba amepitia njia gani. Lakini kama angekuwa amepita njia ya kule ya Mbagala, ina maana wangekuwa katika ile kule. Lakini kwa kuhisi kwangu wamekuja kwa sababu walikuwa wanatoka uwanja wa Sifa, wamepita njia ya Lelini. Kwa njia ya Lelini unakuja hivi unapita mpaka Baraza Maaskofu unakuja hivi. Kwa wale walikuja na service road hii. Kwa baada ya kuja na service road, lengo lao wavuke barabara, na nikavuka barabara, ina maana kuna mdogo kuna mkubwa. Kwa hiyo mkubwa ikabidi amshike mkono mdogo tuvuke. Kwa ile kuvuka ni watoto wale. Kwa ile kwa hamaki ndo wakajikuta washagongwa. Kwa wao walikuwa wanavuka.
Kwa waligongwa wote wakiwa wameshikana mikono.
Wote wameshikana mikono yani. Kwa baada ya kuwa ameshikana mikono, ina maana angekuwa anavuka mmoja mmoja, angegongwa mmoja. Kwa hiyo jamaa alikuja akawachukua wote, kwa sababu wote wanavuka kwa kushikana mikono.
Na umesema mmoja alikuwa ameshafariki hapa hapa, mmoja alikuwa
Kwa sisi mashuhuda ambao tulikuwa, kwa sababu sikuwa peke yangu, tulikuwa hapo ni wengi. Kuna ile unamsikilizia mtu, je, yupo? Tukashika maeneo hapa, yule wa kwanza sasa atikisiki.
Kumkuna kuna huku kwenye nini, kwenye viganja vya mguu kule, akawa sikiki. Mimi moja kwa moja pale nikamwambia huyu sidhani, labda kwa uwezo wa Mungu, lakini huyu hapana. Lakini yule wa pili angalau ambaye ni mkubwa, angalau alikuwa anashtuka shtuka, lakini alikuwa anatoka damu sana puani natoka, lakini yule alikuwa hata hajitikisi mwingine yani.
Ambaye ni mkubwa.
Kwa yule wa pili mimi ndio nilikuwa naona labda inaweza ikatokea Mungu akamsaidia akapona, lakini moja kwa moja mimi niko bwana pale hamna watu tena yani. Kutokana na kwa sababu gari jinsi ilivyowagonga ile gari ingekuwa haina ngao, ina ngao zile kubwa mbele. Kwa ile ngao ndio imewapush wote kwa pamoja na imewatupa. Kwa ndio hivyo.
Kwa hiyo aliwatupa kule.
Yaani imewavuta kwa kila mmoja kamtupa kwake. Mmoja huku yani ile kuwasambaratisha ndio tukaokota sasa mmoja baada ya mwingine. Ndio mmoja tukamweka pale, mwingine akakaa pale. Na mwingine kuna baba mmoja alikuwa anatoka hivi ndio akamzuia yule jamaa. Ina maana sijui kama alikuwa anatafuta eneo la kupaki, lakini kutoka kwenye eneo la tukio mpaka kule ndio alipoenda kusimamishia gari kule. Kwa sababu gari yake ilikuwa anaondoka. Si alikuwa anaondoka, sikuwa anapaki, siwezi kujua yeye mawazo yake.
Kwa hiyo alikuwa anakimbia.
Siwezi nikajua moja kwa moja alikuwa anakimbia kwa sababu sielewi. Unajua labda ndio ile kutoka eneo la tukio kwanza ili kuepusha labda kitu kingine kinaweza katokea, lakini alipofika pale yule jamaa alikuwa anatoka kule ndo akampiga kelele, umegonga umegonga. Ndo kusimama pale ndo kutoka ndani ya gari.
Alikuwa yuko peke yake.
Sikufuatilia kwa kweli kama alikuwa peke yake, lakini mimi nilimuona yeye. Sasa sijajua kama kwenye gari kulikuwa na mtu mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.